Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, kumekuwa na hii tabia young Kenyans, young people wanataka kuingia kwa events ama concert bila kulipia. Wanakuja pamoja and they decide to occupy concert. So wana decide kwenda huko kuwatch ama kuenjoy live music without paying a single coin. Yet kuna tickets zinakuanga, wasanii wanga wame advertise already tickets, and watu inafaa waende huko, inafaa wakuwe ni watu wamelipa pesa peke yao. And these young people, more so young Gen Z, huwanga wanakuja wengi to the extent that hata security wenye wamekuwa deployed hapo hawezi wa control cause wanakuanga very many. So recently kumekuwa na show ya Asake pale Nyayo Stadium and kulikuwa na ile stampede cause young Kenyans walidecide ku occupy show bila kulipa. Many people walikuwa already washalipa tickets za kwenda kuenjoy live music na kujionea msanii wao akiperform cause Asake ni big artist, that's why many people wanamfollow, many people wanampenda and people walilipa tickets kwenda kumuona, but kuna group ya young people wana decide to no, acha tuende show but sisi hatutalipa, sisi tutaingia cha nguvu, and because of that many people walikuwa injured kwa hiyo stampede and also kuna wenye wamekufa, and one of the people mwenye alikufa kwa hiyo stampede ni young girl anaitwa Karen, and hii ni uchungu sana kwa friends and also family ya Karen because huyu ni mtoi alienda tu kujibamba, huyu ni mtoi alienda tu kwa kijua day itakuwa fiti, then at the end of the day arudi home kwao after amejibamba, after ameona favorite artist wake akiperform, but ilikuwa ni sad day kwake kwa sababu alirudi home akiwa amededi. So hii tu ni kuonya tu young boys and girls cause kama una ticket, kama una do ya kulipa show, hakuna haja uende karibu na concert ama uende karibu na stadium yet you know very well hauna pesa ama yet you know very well hujachukua ticket ya kuattend show fulani. It's high time pia watu wenye wana organize show kama hizi ama concert kubwa kama hizi wa make sure kuna security ile tight to the extent that watu wawezi ingia kutumia nguvu ama kutumia ile excess force kuingia huko ndani na kuumiza watu wenye wamelipa do. Because hii ni shame sana kwa country kama Kenya. And more so hizi tabia za kuoccupy zinafanyika tu only Kenya cause other countries zimeendelea, other countries ziko na protocol, other countries ziko na order zenye utafuata before uingie kwa stadium ama any concert, and ukipatikana umevunja rules kama hizo utachukuliwa hatua, utafungwa hadi milele because of these silly mistakes zenye watu wanafanya in the name of occupy. It's high time to focus na vitu zinajenga nchi cause time ya occupy maandamano ama ku occupy wapi iliisha. Right now watu inafaa wa focus kujenga nchi, watu inafaa wa focus kujenga Kenya, but si kwenda kwa concert kuleta vurugu na kufanya watu wengine wakufe because of hiyo ujinga ama ile force watu wanakuja nayo. So it's high time watu wenye wana organize hizi mashow waweke security ya kutosha, hata kama watahire polisi wangapi, security ikuwe ya kutosha cause at this rate tunaona tukiendelea kupoteza very many and haitakuwa poa. So it's high time to focus na bigger picture than kuendanga tu kwa show kuleta vurugu cause unataka kuingia bure. It's high time pia vijana wafanye kazi, wa work hard ndio upate at least hiyo pesa ya kwenda kuwatch your favorite artist akiperform live kwa stage, au sio?